Basi saa hizi ni saa 6 naelekea saa 7 tayari. Bwana asifiwe. So mnipatie dakika kama 15 hivi ama Bwana asifiwe sana. Dakika 15 tu ama kwenda pale 20 si itakuwa ni sawa. Nimesema hapo ndio msichoke. Ndio mawazo yako uset 20 minutes ndio. Juu nikienda beyond that ndio utaenda kulala. Juu tayari uko umesema saa 7 ikifika nitafanya namna gani? Nitaondoa. Lakini wewe set mawazo yako iweke pale, tuwe kitu kimoja na tuende pamoja na tubarikiwe pamoja. Amen. Na usihuzunike sana. Naona tunahuzunika sana. Wengine wamepiga meno jeki. Tusipige meno jeki. Najua hii wiki imekuwa wiki mzito sana. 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 Hata mimi Blessing ameenda shule sijalipa chochote, lakini namtumainia Mungu yote iwe sawa. Unajua shule kufunguliwa mwezi kuwa namna hii ikuwagi sawa sana, inaumiza watu wengi. Kwa hivyo usihuzunike sana. Mambo yote weka kwa nani? Alisema njooni kwangu nyinyi wote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa nini? Sasa unahangaika ya nini? Usiomboleze. Haleluya. Hata mwimbaji mmoja alikaa akahuzunika, akahuzunika, akaona hakuna haja, akaamua kuweka wimbo. Nionapo amani kama swari
Unaniona
oshida
mambo yote umenijulisha, ni salama
lisha rohoni mwa salama
salama
rohoni ni salama rohoni.
mwangu.
Alijua yote itakuwa salama rohoni mwake. Yesu akuwa ame take over. Haleluya. Basi leo hii ningependa kapata kuzungumzia kuhusu urejesho wa utukufu wa Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Urejesho wa nani? Wa utukufu wa Bwana katika maisha yetu. Pia tukapata kusoma kitabu cha Ezekieli mlango ni wa 43 mstari ule wa kwanza. Tutaenda tu, although ni maandiko marefu, lakini tutasimamia tu pale 5 itakuwa ni mzuri, but at one time unaweza soma the whole chapter, you will help of your life. I will read. Kisha yule mtu akanileta kwenye lango linaloelekea upande wa mashariki, nami nikaona utukufu wa Mungu wa Israeli ukija kutoka upande wa mashariki. Sauti yake ilikuwa kama ya ngurumo ya maji yaendao kasi, nao nchi ikang'aa kwa utukufu wake. Maono niliyoyaona yalikuwa kama maono yale niliyokuwa nimeyaona wakati Mungu alipokuja kuangamiza mji, na kama maono niliyokuwa nimeyaona kando ya mto wa Kebari, nami nikaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukaingia hekaluni kwa kupitia lango linaloelekea upande wa mashariki. Kisha Roho akanichukua na kunileta katika ule ua wa ndani, nao utukufu wa Bwana ulijaza hekalu. Bwana Mungu, nakushukuru, ninasema ni asante. Pokea sifa Jehova na hata utukufu. Jina lako mfalme wa ajabu likainuliwe na likapate kutukuzwa. Mchana wa leo mfalme wa ajabu, unaposema neno lako mfalme, wacha neno hili Bwana likajae kwa wingi katika mawazo yetu na katika maisha yetu, ikatuokoe na kutengeneza, na urejesho wako Bwana ukapate kurejea katika maisha yetu na katika nyumba yako na katika hekalu lako. Ninakushukuru, pokea sifa zote na pokea na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tukuamini, amen. Kitabu cha Ezekieli pia mlango wa 11 mstari wa 12, maandiko inasema hivi: ndipo wale makerubi wenye magurudumu pembeni mwao wakakunjua mabawa yao, nao utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwa juu Yao. Basi utukufu wa Bwana ukapaa juu kutoka mji ukatua juu ya milima iliyo upande wa mashariki ya mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho akainua na kunileta mpaka kwa watu wa uhamisho huko Ukaldayo, nikiwa katika yale maono niliyopewa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Urejesho wa utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiongea kuhusu urejesho, kuna maana kwamba kulikuweko na urejesho ama kulikuweko na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa njia moja ama nyingine ule utukufu ukaondoka. Haleluya. Sasa hivi tunataka ule urejesho wa utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli akiona maono haya, aliona maono haya kwa maana taifa hili la Israeli kwa njia moja ama nyingine, kuna mahali walipokuwa wamejikwaa katika utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine wakaondoka katika njia zake Mungu. Bwana asifiwe. Na katika kule kuondoka, Mungu akakaa mbali na wao, kumaanisha vile Mungu alikuwa anashughulika na maisha yao, akaacha kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. So akiona maono haya, aliona kama vile Mungu alikuwa ameyatenda kama amebaki ukiwa. Na katika maono akaona kama Mungu anarejesha tena utukufu wake katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiongea kuhusu hekalu, hatuongei kuhusu jengo ambalo tunaliona kwa macho yetu. Bwana asifiwe sana. Tukiongea kuhusu hekalu, tunaongea kuhusu wewe ambao ndiye hekalu lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16, maandiko inasema kwamba Paulo akiongea na Wakorintho akiwaambia kwamba hamujui ya kwamba nyinyi ndilo hekalu lake Mungu na Roho wake Mungu anakaa ndani yenu. Kisha akasema kwamba na mtu yeyote atakayeliharibu hekalu lake Mungu, Mungu atakuja kumharibu, maana hekalu lake ni takatifu na ile hekalu wewe ndiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi ndio hekalu lake Mungu, tunafaa katika ile hekalu kumaintain utukufu wa Mungu usije ukatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama isikia mtu akisema, umekaa mahali mtu anasikia mtu anasema wakati wetu, haleluya. We used to sing, we used to pray. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni wakati wetu, ni wakati huu nini ambayo ilifanyika? Ni kumaanisha wakati huo utukufu ulikuwa. Bwana asifiwe. Na kwa wakati huo utukufu uliondoka. Na utukufu ulipoondoka, mambo ya kuimba ikakaa, mambo ya kuomba ikakaa. Haleluya. Mambo ya kusoma neno ikakaa. Because the glory of God departed, iliondoka na ukabaki kuwa mtupu. Ndio maana kila wakati unasikianga kuna upenyo. Haleluya. Because utukufu uliondoka. Ndio maana unasikia mtu anasema kwamba hiyo wimbo hauna upenyo. Hauna upenyo simply because utukufu wa Mungu uliondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba Mungu sana urejesho wa utukufu wake katika hekalu. Ninaomba Mungu sana urejesho wake ukarejee, ndiposa utukufu ukaonekane katika uimbaji wetu, katika maombi yetu, utukufu ukarejeshe, tukaone utukufu wa Bwana na tukamuone Mungu akitenda makubwa na makuu katika maisha yetu. Haleluya. Manake wakati utukufu wa Mungu unapokuwa katika maisha yetu, kila unaishi upenyo wa Mungu, unaishi Bwana akitenda makubwa, unaishi Bwana akitenda makuu.
katika hekalu lake, katika maisha yetu. Manake sisi ndio tumebeba hekalu lake Bwana. Urejesho kuwa ndani mwetu, hata kanisa linainuliwa, maisha yetu inainuliwa, uponyaji unapatikana, ushindi unapatikana, kwa sababu kuna utukufu ambao uko katika hekalu lake Mungu. Kuna utukufu ambao umeinuliwa katika maisha yetu, na uponyaji na ushindi unapatikana katika maisha yetu, kwa sababu utukufu wa Mungu uko mahali pake. Bwana asifiwe sana. Utukufu wa Mungu unakuwa mahali pake. Ya kuna wakati pia kanisa hekalu la Mungu iliweza kupimwa. Bwana asifiwe sana. Kiasi na kiango. Na Mungu akatoa amri, akasema madhabahu yakae wapi? Yakakae mbele. Bwana asifiwe sana. Inapokaa mbele, na akasema hiyo itakuwa ni sheria. No wonder madhabahu ya Mungu tunapoijenga tuwekangi kwa mlango, tunaekanga mahali ambapo pameinuliwa juu. Haleluya. Ndio maana tumeinua mahali pakuwe juu na mahali pengine pawe chini, ndio tofauti iwe katikati ya madhabahu na sehemu nyingine kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa na muamini hiyo. Haleluya. Akasema na akaona maono, utukufu wa Mungu ukirejea kutoka mashariki. Unapoangalia mambo tumesoma mwisho katika Ezekieli 11, na wale makerubi wakainua mabawa yao. Walipoinua mabawa yao, utukufu wa Mungu ukainuka na ukaelekea pale mlimani ukatua. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingi kama watu wa Mungu na kama watoto wa Mungu, kuna wakati wakao unakaa mbele zake Mungu lakini haujiishi jambo lolote likitendeka. Bwana asifiwe sana. Unaweza kaa kanisani wakati wa ibada, lakini umekaa katika ibada na umetoka kuwa mtupu. Bwana asifiwe. Hamjaiona ibada inaendelea maombi, lakini mtu tu amekaa tu namna hii. Maana yake huyo mtu utukufu wa Mungu uliondoka. Bwana asifiwe. Hadi hilo joto la utukufu wa Mungu liliondoka. Bwana asifiwe. Halikuondoka kwa sababu ya mambo mengine, liliondoka kwa sababu Mungu aliangalia akaona roho na nafsi ya huyo mtu haiko karibu na yeye, na Mungu akaamua kukaa kando. Bwana asifiwe sana. Kungojea wakati ambapo utajenga hekalu lako liwe safi, liwe sawa, ndio Mungu arejeshe utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Wakati waliporejea walijenga hekalu, vitu vyote vya Mungu akarejesha. Watu wakaamua leo hii hakuna kuabudu sanamu tena, hakuna kuabudu miungu ya kigeni. Wakarejea katika uwepo wa Mungu. Na katika hiyo hali Bwana, maono ya Ezekieli akasema nikaona. Bwana asifiwe sana. Utukufu wa Mungu ukirejea. Haleluya.
Amen.
Ikilia kwa sauti kuu kama maji mengi yanayoteremka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui umewahi kuwa pale panaitwanga waterfall, inakuanga wapi pale Thika?
Lulu Santi.
Ukielekea pale nyuma ya Mama Esther kidogo pande ile. 14 inaitwanga 14 Falls. Unasikia maji yanatoka juu ikiteremka. Hiyo sauti inatoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama uende pale Masinga Dam, usikie sauti ya maji inaangukanga chini. Hiyo sauti hiyo. Hicho ni kwa kishindo cha utukufu wa Mungu ambao unarejea katika hekalu lake Bwana. Bwana asifiwe sana. Na wacha nikuambie, Mungu anaporejesha utukufu wake, huanga ina affect kila mtu ambaye ako karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Ninamaanisha hivi, ukiwa mtu Ambao kumejaa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukae mahali ambapo kuna mtu ambaye anatamani sana utukufu wa Mungu, huango unamwambukiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaelewa hiyo. Acha nilete hivi. Acha nilete hivi. Unaona wachezaji kulikuwa na chana hapa Kenya, si ndio? Unaona wachezaji wa mpira, si ndio? Na mashabiki pale kwa nini? Yeah? Wale wa mashabiki hawajui kucheza ball, lakini wao ni wachezaji namba 1. In fact kama umekaa unakuwa unakaa wa mwisho kama unaangalia ball. Manake yule mtu ambaye amekaa pale akili yake yote iko wapi? Kwa ball kiwanjani. Na amejua ni Peter ndiye ako na ball. Na anaelewa Peter vizuri, anajua Peter akikaa hivi, hiyo ni bao. So Peter akipatiwa tu ball hivi, hata utaona hata yeye pia ana act. Sasa yeye ni kama Peter kwa kiwanja, anaona ako tu hivi, ako tu hivi, ako tu hivi. Akienda kupiga teke hivi, yeye pia amepiga teke na anakugonga wewe umekaa mbele yake. Kwa sababu yeye Peter amemwambukiza utukufu wa ball. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyokuwa hata kwa waimbaji wanapoimba hapa mbele. Bwana asifiwe sana. So ule utukufu ambao uko ndani mwao wanatuambukiza sisi. Haleluya. Tunaenda tu polepole na mwisho tunaingiana na tunaanza kurukaruka, tunaenda pamoja kwa maana sisi wote hata tumeambukizana. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu unaonanga hata mtu amekaa hapa, lakini mtu anasema nikipatiwa microphone naweza imba kama fulani, hata naweza shinda yeye. Si hata anaweza. Manake ile anointing ndio inavuta yeye. Bwana asifiwe sana. Nikipata ile microphone naweza hubiri, lakini akipewa hata hubiri, lakini yeye anasikia. Bwana asifiwe sana. Because that glory inamvuta, inamvuta, inamvuta. Bwana asifiwe sana. Na atakapotengeneza hekalu yake sawa, atengeneze mambo yake sawa, ule utukufu utamvuta na ataingia na atakolea. Bwana asifiwe. Na atafanya mambo ambayo inampasa kapate kufanya katika utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kutoka hapo hautakuwa ukisema nilikuwa nikifanya, nilikuwa ninaimba sana, nilikuwa nahubiri sana, nilikuwa nakesha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kurejesha utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Ndiposa tuimbe vile tulikuwa tunaimba, tukapata kuhubiri vile tulikuwa tunahubiri, tuombe vile tulikuwa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake inapoingia katika maisha yetu inakuharakisha. Bwana asifiwe sana. Hata kutoka nyumbani kwa haraka na uingie kanisani wakati ufaao. Bwana asifiwe sana. Utukufu wa Mungu ukiwa hata wewe mwenyewe hapo umekaa unasikianga tu kuna kitu ambacho umekosa. Bwana asifiwe. Nahitaji kufanya namna gani? Nahitaji kuomba. Kuna kitu nimekosa, nahitaji kuomba. Haleluya. Unaishi tu kuna kitu nimekosa. Umekosa kitu, maana yake ukiwa katika utukufu wa Mungu lazima ufanye jambo. Bwana asifiwe. Ili Bwana akapata ile neema ya Mungu katika hiyo hali, ukapata kupokea msaada wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anaangalia jinsi sisi tulivyo, vile watu wake na wana wake jinsi wanavyomwabudu, jinsi wamejitolea kwake. Bwana asifiwe sana. Anapoangalia ndiposa anaachilia hiyo neema, anaachia utukufu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiangalia, naona kama bado watu wamekaa pembeni, bado kuna dosari fulani, bado yeye pia anakawia. Na utakao kikaa namna hiyo, sio kwa sababu umetoka katika hekalu, hapana. Sio kwa sababu hatu uokovu umeiacha, hapana. Uko katika uokovu ndio, lakini wewe haujulikani. Maandiko yanasema katika Ufunuo, wewe si baridi na wewe si moto.
Bwana asifiwe sana. Na kanisa la leo liko namna hiyo, sio baridi na sio moto, liko tu pale pale. Ndio unaona dakika kidogo limechangamka, dakika kidogo limerudi chini. Dakika kidogo limechangamka. Sasa hiyo ingine watu wamerudi chini. Sio kwa kupenda, limekaa namna ni moto, ni baridi. Bwana asifiwe sana. Ama wengine wanasemanga kuna season. Season fulani unaonanga kanisa limejaa. Season nyingine watu hakuna, ambako unajulia watu walienda wapi? Manake kanisa leo linakaanga namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu wa neema atusaidie sana. Atusaidie sana tukae moto. Haleluya. Tukae moto. Kukaa moto ni urejesho wa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kukaa moto ni kurejeshwa katika utukufu wake. Maanake Mungu anaporejesha utukufu wake, hata katika hekalu linakuwa na moto. Hata maombi hautaomba, yale maombi utakuwa nayo tu maybe ni ya kushukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kitabu cha Kutoka 40 na mstari wa 34, maandiko yanasema na utukufu wa Mungu ulijaa katika hekalu. Haleluya. Mpaka watumishi wa Mungu wakashindwa hata kufanya ibada kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. You can imagine umeingia hapa na utukufu wa Mungu umejaa, wingu la Roho Mtakatifu limetanda, wingu la utukufu wake limejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kuingia na kupiga magoti na tetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utukufu ambao tunahitaji katika nyumba yake Bwana. Ndiposa watu wakapata kuponywa, ndiposa watu wakapata kuinuliwa, watu wakaone neema za Mungu. Tunahitaji Roho wa Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani hakuweza kuingia, maana na kuangalia peke yake na kuna shida, utaingiaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamaanisha hivi, wakati ambao Bwana anarejesha utukufu wake katika maisha yako, Bwana asifiwe sana, manake wewe ndiye hekalu. Haleluya. Inamaanisha hakuna silaha yoyote ambayo italengwa juu yako itafaulu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Manake ule utukufu unakuzuia, unakukinga. Haleluya. Unakuwa ni kinga yako katika maisha yako. Kila sehemu utakaponenda, kila mahali utakapokanyaga, Bwana atahakikisha kwamba uko salama. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama unaelewa hili. Kuna wakati nilipoangalia na nikaanza kupima, Bwana asifiwe sana. Manake nilijua kuna pingamizi ya nguvu za giza na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati mhubiri mmoja alipohubiri mahali, na nikaka kwa nahubiri, mimi nikachukua nikaanza kupima katika roho, na nikaangalia nguvu hizo maeneo yote mawili hayakosi kugongana, hayakosi kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo vita vinafanyika ni katika hekalu ambao wewe umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona katika hii harakati ya vita unakuta kuna mtu ambaye anaelekea pande moja na mwingine pande ile nyingine. Manake inategemea na ni nani ambaye amekuwa na nguvu na uweza katika hekalu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unasikia mambo ya Shakahola. Hii ingine ya juzi pia imetokea ingine tena, kwa sababu kuna pingamizi.
Na hiyo pingamizi kupata kwamba Roho wa Mungu aliondoka katika maisha yako, anakubeba. Na anapokubeba wewe utafikiria ni Roho wa Mungu bado angali anatenda kazi katika maisha yako, kumbe sio, ni roho wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hata mchungaji akitabiri na hana utukufu wa Mungu katika maisha yake, na wewe pia hauna ule utukufu wa Mungu, manake hauna roho ya Mungu wa kutambua, wewe bado utaamini katika mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoamini katika mambo yake, nyinyi wote wawili mnapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akawa anaongea na wapendwa mahali, akawaambia chakula ni kwa tumbo, maanake lazima ukule, ni afya. Lakini akawaambia hizo vitu vyote viwili vitaharibiwa, chakula pamoja na tumbo. So kwa wewe pamoja na mtabiri wako, nyinyi wote wawili mtaangamia. So ni heri utafute urejesho wa Mungu, utafute urejesho wa kurejea katika utukufu wa Mungu, ndipo ukapate kufanya mambo sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na vile Mungu anavyotaka ukapate kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usipotafuta urejesho utazidi kupotoka na kupotozwa na kuelekezwa katika njia ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utakuwa ukikaa, utukufu wa Mungu ulikuondoka, na ulipokuondoka sasa unatembea ukitafuta utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo hii uko hapa, kesho uko pale ingine, uko pale ingine, uko pale ingine, na mwishowe kwa sababu hutaki kufunguka, Bwana akapate kukusaidia, utajikuta katika njia ambayo haikufai. Maandiko yanasema katika Proverb, kunao njia ionekanao njema machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi wamepotea katika hiyo njia. Manake inaonekana ikuwa njema sana, inaonekana ikuwa nzuri sana, ya wewe kuchukua simu unapigia mganga wa kutoka Pemba, niko na shida hii, naomba unisaidie. Anakualika katika chumba chake. Unajua siku hizi hawana chumba kama zamani, siku hizi wako na kanisa. Kama una habari. Ja, zamani kulikuwa kunakuta nyumba imeandikwa tu nyumba ya mganga, ilikuwa imeandikwa tu hivyo. Lakini siku hizi haiandikwi. Siku hizi ni kanisa. Unaonaga makanisa iko na majina ajabu ajabu. Ingine helicopter, ingine fire whatever, ingine hivyo hivyo hivyo. Hivyo majina makubwa makubwa, lakini yale ambayo inatendeka mule sio ya Mungu. Na wewe unapotoka pale unasema huyo ndio mtumishi wa Mungu. Huyo ndiye amenionyesha ile mambo ambayo inanisumbuanga, yeye ndiye amenionyesha. Amenionyesha kumbe fulani ananisumbuanga. Sasa ndio unakuwa na confidence kukuja kuambia Pastor Peter, Pastor Peter, sasa ndio nimejua ile shida ambayo inanisumbuanga, nataka uniombee. Kwa sababu kuna mtu alikuambia mahali. So unakuja kuombewa. Kwa sababu wewe si baridi na sio moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametuita tukapate kuwaombea hao ili wakapate kubadilika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijaribu siku moja, niliwaambia hapa, nilijaribu siku moja. Nikaja kati mganga wale wanaweka makanisa kupiga piga simu watu, aje nikasema aje nipige hata mimi nimhubirie. Hapa tukawa nimesimama tu hapo nje. Si kibao ilikuwa karatasi ilikuwa imeandikwa pale. Mganga ametoka Pemba, anatibu kila aina yote ya kila kitu yote, mpaka wasiwasi ilikuwa imewekwa kuzuia waizi, kufanya sijui nini, mambo mengi. Na mikosi, kuondoa mikosi, kuondoa visirani. Kachukua simu yangu, ni namba ndio hiyo yeye, nikapiga hata ikulia. Hata ifanye ti hakuna. Nikiweka tu hapa nasikia halo halo. Na mimi Bwana asifiwe ndugu yangu, haleluya. Nimetumwa kwako nikakwambia Yesu anaweza. Akakata simu. Bwana anataka kurejesha utukufu wake katika nyumba yake.
Na kurejesha Bwana anaangalia. Maandiko inasema katika Isaya 66, Mungu akawa anauliza swali. Akasema kwamba mbingu ni mahali ambapo kiti cha enzi kiko na dunia ni mahali ambapo nimeweka miguu yangu. Bwana asifiwe sana. Kisha akauliza swali akasema, ni nyumba gani mtakao nijengea? Akasema kwamba haya ndiyo makazi yangu. Bwana asifiwe. Kisha akarudi akasema kwamba bali ni kwa mtu huyu nitakayeangalia, aliye mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe sana. Atetemekae anaposikia neno langu. Mtu anaangalia mtu huyo atakayenyenyekea, atakayetetemeka asikiapo sauti ya Mungu, ndiposa akarejesha utukufu wake kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mioyo za wanadamu siku za leo ni mioyo migumu. Watu wanaposikia neno lake Mungu hawatetemeki siku hizi, hawatetemeki. Unapoombea mtu hakuna hata mtu achukui kama ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizo tumekuchukua mavideo na simu kama ile dadanga anafanya namna hii, hata kesho yake unaiona mahali unaona hivyo, pasa fulani alikuwa anafanya hivyo, na haikuwa hivyo, ni tofauti na wanavyoelezea. Bwana asifiwe. Mungu anataka wale ambao ni unyenyekevu wa moyo. Haleluya. Wale ambao mahali ambapo anajua utukufu wangu utakaposhuka pale utatulia. Bwana asifiwe. Na unapotulia utafanya kazi yake. Haleluya. Watu wataponywa, wataguswa wakiponywa, watu wataombewa wakiponywa, maisha ya watu itabadilika, maisha ya watu itasonga katika hatua nyingine, maisha ya watu haitakuwa vile tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Ni ombi langu sana wapendwa, ya kwamba utukufu wa Mungu apate kurejea, tuogelee katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja wana wa Israeli wakitoka Misri, wakuwa katika nchi ya nyikani, milima na mabonde, wakielekea sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Canaan. Mtumishi wa Mungu Musa kana Mungu wakipelekana sana. Shakaambia Mungu, hatuwezi tukasonga kama uwepo wako hauandamani pamoja nasi, hatutaenda. Bwana asifiwe. Manake Musa alikuwa amejua pasipo Mungu hawawezi, pasipo Bwana kuongoza njia zao hawawezi. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu alikuwa pamoja na wao. Uwepo wa Mungu ukisimama, wao pia wanasimama. Wingu likisimama, wanasimama. Usiku na mchana alikuwa anawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mwongozo wa Bwana katika maisha yetu. Bwana akaongoze njia zetu. Tusipeleke jinsi unavyotaka. Usifanye jinsi unavyotaka. Usienende kulingana na mapenzi yako. Enenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia kaa hapo unakaa. Akikwambia tulia unatulia. Unajienjoy utukufu wake. Unajienjoy maisha katika Bwana. Haleluya. Hiyo ndio maisha ya wokovu. Hiyo ndio maisha Mungu alitaka. Huo ndio ushirika ambao Mungu alitaka katikati yake na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujienjoy katika utukufu wake, kujiishi vizuri katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake utukufu wa Mungu kwa juu, Mungu ni Mungu mwenyewe anayekulea. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga kwa mikononi mwa mama yake anasikianga kuwa salama. Ako katika utukufu wa mama yake. Haleluya. Anasikia hata mwenyewe unaonanga hata na smile. Unajua haona kile unaona hata amepiga kasmile, maana yake ako katika anaona ako mahali salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua mimi napenda watoto wadogo sana. Amen. Haleluya. Napenda watoto wadogo. Maana huyo mtoto yeye hajui ako wapi, lakini katika anaelewa ako katika mikononi ambayo ni salama. Bwana asifiwe. Bora amenyonya na ameshiba. Akibeba kidogo hivi kausingizi kamekuja na amelala. Na unaonanga hata anapiga tu kasumari anarudi anapoa tena, tena anapiga kasumari anapoa. Manake ako katika utukufu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anapotulea katika utukufu wako wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahakikisha kwamba ametulea vizuri. Haleluya. Manake sisi ni wana wake.
Na tukiwa wana wake, anahakikisha ya kwamba tunajienjoy tukiwa katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahakikisha hakuna magonjwa ambayo yanakupata. Anahakikisha ya kwamba njia zako zote zimenyooka. Bwana asifiwe. Ndiposa ukasimama na akamrejeshia Mungu utukufu yote, kwa sababu Bwana ametenda makubwa na makuu. Bwana Yesu asifiwe.